Sharif Nassir amewaomba viongozi nchini na katika kaunti ya Mombasa kuungana ili kuhudumia wananchi. Vilevile gavana huyo amewasuta viongozi wanaoendelea kuwagawanya Wakenya kwa misingi ya kikabila na maeneo. Hata hivyo, Wakenya wameombwa kutosikiza matamshi potovu kutoka kwa baadhi ya viongozi, kauli ambayo imeungwa mkono na mbunge wa Kisauni Rashid Bedzimba. Walikuwa akizungumza mjini Mombasa wakati wa kuzindua mradi wa Kenya Informal Settlement Project KISIP katika eneo bunge la Kisauni.
Anayeamka kwenda msikitini, anayeamka kwenda kanisa. Kuna baadhi ya watu katika hii Kenya kazi yao itabidi tuwaombee. Waombeeni katika kisiri na waombeeni dhahiri. Hakuna mtu ambaye kwamba is happy on a divided nation. No one should thrive on a country being divided on tribal lines, religious lines. Yani mpaka viongozi kuweza kuzungumza pamoja na kushirikiana pia ni kero. Ah, jamani, huku naambiwa shetani ashindwe, lakini kuna watu wengine mambo wanaoyafanya hata shetani wenyewe huwapigia saluti akamwambia kwa pale mlipofika pia.
Ingawa si wote wataridhika, hiyo ni kibinadamu. Hata Yesu wakati waliowaponya wagonjwa wa ukoma, mmoja tu ndo alirudi kusema asante. Hiyo ni kawaida, hiyo ni kawaida ya kibinadamu. Kwa hivyo tutakupongeza na tunakupongeza kwa yale umefanya, lakini bado tunahitaji mengi, kwa sababu Kisauni ni kubwa sana.
Naam, bila shaka mtazamaji, ndio jinsi.